Mama Samia alijikuta rais ghafla bila kutarajia.
So ladies and gentlemen, nataka tuzuie ino video alafu tuisikize kwa pamoja, ambapo huyu Magufuli, not Magufuli, sorry to say so, Kikwete ambaye ni mstaafu huyu ambaye alikuwa rais tayari pale nchini Tanzania, ambapo ameonekana kambe kama anamtetea yule ambaye ni Rais Suluhu Hassan Samia kwa vikali na kwa ukali sana, na hino yote imeletwa baada ya kwamba wale wanachama walikuwa wanalalamika ya kwamba ule uchaguzi ama ule ambao ulikuwa unaonekana unastahili kuwa uchaguzi kwenye chama cha CCM haukufanyika kwa haki.
Alikuwa ziarani Tanga, akaletewa habari kwamba rais amefariki. Akatoa taarifa usiku wa manane. Lakini alichukua muda mfupi sana kujiimarisha katika nafasi hiyo. Alikuwa kama komando aliyetua kwa mwamvuli eneo la mapigano akiwa anapiga. Mama Samia alipokea nchi ikiwa imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati
Hivyo basi huyu Kikwete akawa amesimama ili mradi aweze kumtetea Mama Suluhu Hassan Samia ili aonekane kama ya kwamba kile alichokifanya ni sahihi.
iliyoachwa na hayati Magufuli. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ujenzi wa reli ya kimataifa SGR, ujenzi wa daraja la Magufuli na mingineyo.
Sasa nataka tumsikilize, alafu tusikilize baadaye ni vipi ama ni kipi ambacho Watanzania wanamuongelelea mzee Kikwete mzima.
Alikuwa ziarani Tanga, akaletewa habari kwamba rais amefariki, akatoa taarifa usiku wa manane. Lakini alichukua muda mfupi sana kujiimarisha katika nafasi hiyo. Alikuwa kama komando aliyetua kwa mwamvuli eneo la mapigano, huku akiwa anapiga. Mama Samia alipokea nchi ikiwa imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na hayati Magufuli. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ujenzi wa reli ya kimataifa SGR, ujenzi wa daraja la Magufuli na mingineyo. Na miradi yote hiyo ilikuwa inahitaji fedha nyingi ambazo bahati mbaya mingine haikuwa imepangwa katika bajeti za serikali.
So ladies and gentlemen, acha tusimwache akamaliza, tuweze kusoma tu comments. Leo sitakuwa mwingi wa maneno hapa, nataka tuangalie ni nini ambacho Watanzania wanaongelelea baada ya kwamba Kikwete ameonekana ya kwamba anamtetea sana sana kwa nguvu sana, anamtetea ama analazima hoja ambazo ziko mezani za Mama Suluhu Hassan Samia zionekane ya kwamba ni hoja za nguvu na ni hoja ambazo zinafaa kueleweka. Sasa nitasema tu, najua wengi hapo wamecomment matusi wengine, lakini nitasoma zile ambazo zina kauli nzuri. Kuna huyu ambaye anajiita Victor amekuja hapa akasema dalali anamtetea mteja wake, akimaanisha kwamba dalali ni huyu ambaye ni Kikwete ambaye mteja wake ni Mama Suluhu Hassan Samia. Sasa anamtetea kwa sababu gani? Anajua wazi kabisa endapo atarudi kwenye kiti basi yeye kama Kikwete atafaidika. Aha. Mwingine amekuja hapa akasema huyu anatuchukuliaje? Yaani anayoiongea sio ya ukweli, ndio maana anauliza huyu anatuchukuliaje? Mwingine akasema sema tu wewe una okay, hiyo ni matusi, sitaendelea hapo. Aha. Unaendaje Tanga wakati rais wako yuko hospitali? Ambapo huyu alikuwa anaongelea story nzima ya kwamba huyu Mama Suluhu Hassan Samia, ambapo yule marehemu Magufuli alipokuwa yuko mgonjwa mahututi ndani ya hospitali ambayo yuko kwenye kile chumba cha koma, kama naibu wa rais, kulingana na huyu alikuwa anastahili ya kwamba awe karibu na yule rais ili amuuguze ama amwangalie anaendeleaje. Lakini ikawaje rais ako kwenye chumba cha koma ama ako kwenye chumba cha mahututi, alafu unapata yule ambaye ni mwanachini wake yuko jijini zake Tanga kwa ziara zake tofauti. So alikuwa anamaanisha kwamba kuna mchezo fulani ulikuwa unachezwa. Okay, tuache hapo. Unatuona kama mata, aha, hiyo tutaacha ili kuna matusi. Amekuja huyu mwingine anajiita Mangola Talent, na sasa ajikite wa Tanzania. Okay, na sasa ajikite wa Tanzania hawamtaki ghafla, ili iwe ghafla ghafla day. Yani sasa Mama Suluhu Hassan asirudi ili achaguliwe kuwa rais kwa sababu Watanzania hawamtaki. Hivyo basi asiwe kama amerudi ghafla kama ghafla day. Aha, amekuja sema hapa, we mwenyechu za somlefu tundamania kwake. Okay, alikuwa anamaanisha nini? Yani kama we mwenzetu Tutaandamania kwake nyumbani. Oh, sijui ametumia Kiswahili gani, sijui kama Viswahili vingapi, lakini hichi kimenishinda kiukweli. Nitakisoma venye kiko, alafu mtaniambia kama wenyewe wa Tanzania ni lugha gani hapa. We mwenyetu mndamsomelefu, tunaandamania kwake nyumbani, rena tukife kwake, ama zake ama zetu, tunamchoma kwenye mataili, maana ni mhujumu oh, okay, sasa nimeelewa, lakini sitaiongelea kwa sababu imeongea vitu vibaya sana. Nikamwambia kama walikuwa wanamaanisha kwamba wataandamania nyumbani kwa Mama Suluhu Hassan na wamchome kwa mataili kwa sababu yeye ni mhujumu wa nchi, hivyo alikuwa anamaanisha. Awe anajiita nani? Anajiita Mgalu TZ. Mwingine amekuja hapa anajiita Haji Lubweza. Haji Lubweza amekuja anasema hapa, siku wewe mzee ukifa taifa itakuwa huru. Kwa nini Magufuli asingekuwa tu wewe? Oh. Hii comment ni nzito sana in a way that siwezi nikairejelea. Acha niende kwa nyingine. Nasoma tu comments mimi hapa. Huyu anajiita Hasibra. Wewe mzee, lolote baya likikupata wewe na familia yako. Wewe mzee, lolote baya likupate wewe na familia yako. Kama anamwambia mabaya mzee Kikwete. Mwingine anakuja anasema hapa, acha uongo, wa mwenenda kalale huko. Enda ambia mama yako okay. Kwa hiyo mnatakaje sasa? Mzee mnafiki kweli huyu. Mshamba tu wewe, nchi ya vipofu. Hata akaumini, hata ka unaamini wewe labda chizi ambaye amekuwa chizi. Shetani anapata nguvu ya kuilitubia CCM wakati amestaafu. Shetani anapata nguvu wapi ya kuhutubia CCM wakati tayari amestaafu? Tanga wapi Kigogo alitangaza wiki nzima baba kafa. Mkakata mama akaenda kutangaza Tanga. Yani, kuna mambo makubwa Tanzania ambayo yamejificha watu hawajui. Huo ulikuwa mpango wenu wa siku nyingi, hakufa ghafla Magufuli. Du, huyu mzee mshamba kweli. Rais mstaafu anafata nini kwa siasa? Alipewa na nani taarifa hiyo? Wakati yeye ndio alikuwa atoe taarifa hiyo kwa wananchi. Inakuwaje yeye ndo anakuwa wa kupewa taarifa? Ni kweli umeshinda wewe, upaswi kuwa kimbelembele, awamu yako ishapita. Wewe ndio unashauri ujinga bila kujua, bila kujali wananchi. Usiku wa manane nao taarifa ilikuwa saa 4 kama sijakosea. Hivi nijiulize kitu, kwani hiyo miradi wanatumia fedha zako ama za nchi? Mungu muweke Magufuli mahali pema peponi. Mlipanga tu hiyo, hakufa kighafla Magufuli. Acheni kutuona kama watoto wenu. Mimi hata sisemi chochote. Oh, so ladies and gentlemen, my sisters and brothers from Tanzania, hino inaonekana kwamba kama uno uchaguzi ambao unaenda mwaka 2025 ni uchaguzi ambao CCM utaona moto. Sijaona mimi CCM ikipata mvutano mkubwa kama huno ambao unaona sahihi ya kwamba Watanzania wengi wanajaribu juu chini ya kupinga uno uongozi wa Mama Suluhu Hassan Samia. Kwenye hizi comment ambazo nasoma hapa ambazo ni takriban 181 mpaka saa hino, sijaona comment hata nzuri hata moja ambayo inasifia Mama Samia. Sasa ubishi ulikuwepo, kumbe unajua kabisa hamtaki we awe rais. Jamani, hii ni ngumu sana, sina pa kwenda kiukweli. Yani bongo acheni tu. Alishika kwa muda, akiona watu wanapiga kelele mjue kuna shida. Kama wewe ni basi tu. Sheria kama sasa anagombea akapita 2025 na 2030, ana haki agombee tena. Mbona kazi ipo? Na ghafla anatamani kuuza nchi na ndali upo. Kiukweli kabisa ni kigumu. Nimejaribu sana kuingilia siasa ya Tanzania ili tuweze kuona venye kunaenda, lakini nenda niona kwamba huenda kukatokea balaa ambalo hilo balaa hatuombi liwe balaa la vita, tunaomba liwe balaa tu la mitandaoni, iwe ni kupigana kwa vita mitandaoni, iwe ni kurushiana maneno ya hapa na hapa tu mitandaoni, lakini lisiwe jambo lingine ambalo labda huko mbele litazua mambo mengine tofauti. Kiukweli kabisa tunaona hata yale maandamano ambayo yalikuwa yanapangwa, Na sitarajii na siombi yaweze kufanyika, kwa sababu kama Wakenya ama kama kule Kenya tulivyoona ile athari ambayo iko dhidi ya maandamano, hatutaki athari hiyo hiyo iweze kuwapata Wabongo. So tafadhalini tuombe Mwenyezi Mungu ya kwamba huu uchaguzi uje na watu watiki pale ambapo wanastahili kutiki na maisha yasonge kama vile ambavyo yanastahili kusonga.